Naam, karibu tena kwenye sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie asubuhi ya leo. Kuna tabia moja ambayo huwa inakera pia zaidi. Wakati wasikia kila mwaka idadi ya watu ambao wanaaga dunia kutokana na ajali za barabarani inaudhi zaidi. Lakini la kushangaza ni kwamba kunao watu ambao, maana utapata kwamba baadhi ya hao watu kuna wale ambao ni magari, wale ambao ni wa pikipiki, wale ambao ni wa pedestrians na kadhalika. Lakini inashangaza licha ya ripoti hiyo mpaka signs zimewekwa all over na kadhalika. Hata shuleni nakumbuka nyakati zetu tulifunzwa, ukitaka kuvuka barabara you look left, you look right, look left again. You know, tulikuwa tunapewa hizo hayo maisha mpaka tunafunzwa shuleni. Lakini inashangaza kuona mtu katika nyakati kama za sasa hivi anavuka si kwa barabara tu, kwa highway. Anavuka kwa highway na hashtuki na hajali, na anapita kwa madaha tu, kwa maringo tu, yani hana haraka. Sisema kwamba tulikatazwa kwamba si vizuri kukimbia ukicross barabara, lakini unapita ni kama unataka catwalkia magari. You are catwalking for the cars. Are you serious? Wakati watu wanalalamika wamepoteza wapendwa wao kwenye barabara hizi, na wewe ndio huyo una catwalk kwa barabara pole pole, na wengine hata hawana aibu, ndio huyo simu inapiga katikati, ndio huyo mtu anashika simu ako barabara hata ajui, honi zinapigwa huku uko kwa simu. Really? Tabia gani hii? Uko tu pale una catwalk ya, umevaa mahili sasa unadunga tu nda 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 kwa barabara pole pole, hata hujali magari yanakuja. Ndio sijasema kwamba wenye magari nao wadharau wale ambao ni wapita njia, maana kila mmoja ana haki kama mwingine, lakini itakuwa vibaya pia nawe kutojali unapopita tu barabarani unasema si wananiona. Utakapogongwa uvunjike miguu, waanze kusema hey, watu wa magari wana maringo sana. Wacha hiyo maneno, ni tabia chwara. Kwa hivyo unapoenda pale, hata wengine mpaka kuna footbridge hapo, hapiti, ni kuvuka tu pale, watu wa magari wana maringo sana. Wewe hapana, hiyo ni tabia mbaya. Kwa hivyo unapovuka, angalia, hakikisha kwamba uko safe, vuka kwa njia ambayo inaruhusiwa, sio kwa sababu umeruhusiwa kuvuka. Mpaka kuna wengine wanakutania katikati ya barabara, wanakuwa wanakumbuka kumbe hawajaonana kwa muda mrefu, wanahagiana katikati ya barabara. Unajipenda kweli? Hata maandiko yanasema love your neighbor as you love yourself. Swali ni je, maana unafaa ujipende kwanza, utapenda jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Unajipenda kweli? Kama hujipendi, basi unapenda jirani yako kweli? Unaweza kumpenda? Haya, kwenye vijambo tunasema kama una hiyo tabia, una katikati ya barabara una misbehave tu, tabia mbaya, achana nayo. Huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala anasema tabia chwara hapantaka. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.